Kwanza kinachofanya kunipiga wewe kunivunjia heshima.
Wewe unamkingia huyu mshenzi.
Namkingia vipi mzee? Hapa sio sehemu ya kupigana. Hivyo tunatafutia ulingo.
Sasa si tulikuwa tunamuuliza kwa taratibu.
Sasa kumuuliza ndo mpige.
Sasa naponya mpaka unaitana hani.
Sasa bado unanipiga mimi. Kwa nini unanipiga sasa?
Wewe ujue uchungu wa mke bwana.
Mzee toka.
Mimi nasema nani kitoka njiani.
Mzee hapa sikia, hapa hakuna msaada wote utakaopata mzee toka.
Sasa nakwambia
Kwa sababu wewe kunipiga mimi.
huko njiani unakokwenda utaisoma namba. Wewe kama hutaki kuelewa utaisoma namba.
Kwani mzee, wewe hapa umekuja kufanya nini? Umekuja kupigana?
Ulikuja kwa ajili tuliyaweke sawa.
Kuweka sawa kwa ajili ya kupigana mzee wangu kweli?
Amekataa kuliweka sawa.
Ndio kupigana?
Sasa anaponikatalia atakataa.
Kwa nini ufanye hivyo sasa?
Mimi nadhani tungemwita hata huyo mke tumuulize.
Sasa hivyo vitu si vinaenda kwa utaratibu. Kwani vinakuja from nowhere?
Utaratibu tulikuwa tunaanza na huyu kwanza.
Sasa ndio kumpiga.
Sasa nifanyeje wakati?
Ah, mimi unanipiga nimefanya nini? Mimi ndo nimetembea na mke wako.
Sasa wewe ungesingemzuia.
Mama, huyu kijana unamfahamu?
Ndio bodaboda nilikwambia.
Unamfahamu vipi?
Kama bodaboda wangu tu ananipelekaga sehemu zile ninapotaka kwenda.
Kaka, hapa tulizungumza na ukasema uko tayari kusema ukweli kila kitu ili kumponya mzee. Si ndio?
Ndio.
Huyu mama unamfahamu vipi?
Mama ni bosi wangu, alafu ndio nilikuwa naye kwenye mahusiano, nipo naye kwenye mahusiano.
Mama, umesikia?
Wewe.
Mheshimu mpenzi wako.
Hapana, sikiliza mpenzi wangu. Wewe hivi huu umri wako unaweza uka mimi na wewe kama mimi na mbona unaona nikukosea heshima hivi?
Mheshimu mpenzi wako mama. Sikukosei heshima.
Unanikosea heshima. Hivi unaona hii marika sio mjukuu wangu kweli mimi?
Huyu sio chizi mama.
Eh?
Huyu
Marika sio mjukuu wangu.
Kwani akili
sio chizi.
Eh?
yake mbovu huyu? Si akili nzuri.
Leo sitaki kunichanganya.
Huyu sio chizi.
Tena wewe usinichanganye.
Wewe ndio unatuchanganya.
Usinichanganye kwa sababu wewe ndio umesababisha yote haya.
Yapi?
Unasikia?
Wapi yapi?
Amesababisha yapi?
Hizi vurugu hapa kuja hapa hizi kufanya makelele ni yeye.
Wewe
Amesababishaje?
Wewe naomba kuuliza wewe mtoto wewe. Mimi naweza kufanya mapenzi na wewe?
Mama, huyu sio chizi.
sasa hivi sio mtoto, huyu sio mtoto.
Sio mtoto kivipi? Huyu ni mtoto, huyu ni mtoto tena ni mjukuu.
Mtoto kitu. Ana mke na ana familia yake, anasema mtoto.
Ana familia yake, sio familia, mimi sio familia yake.
Kwa gharama ya shilingi 20,000 nikukaribishe wewe mtazamaji, mfuatiliaji au mpenzi wa kipindi cha Maabara ya Mahusiano kujiunga na darasa la mahusiano lililopo WhatsApp, ambapo tutakuwa tunafundishana mambo mbalimbali, tunaelimishana mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuenjoy video hapa YouTube, WhatsApp tutakuwa tuna darasa maalum la kuelimishana na kufundishana mambo mbalimbali ya kimahusiano, ikiwemo namna ya kuwakamata wasaliti. Mimi naitwa Top Content Creator, namba yangu ya simu hapo chini. Ukiwa tayari kujiunga, karibu sana. 20,000 kwa mwezi. Hivyo una enjoy video YouTube, lakini unapata darasa WhatsApp.
Hapana, nimeshatoka.
Kata mzee.
I love you.
Unasikia anasemaje? Mheshimiwa kiongozi, umemsikia? Hani wake huyu. Huyu hani yake. Ulikuwa unakataa, ulikuwa unakataa nini sasa? Naongea na wewe, ulikuwa unakataa nini sasa?
Mzee, kama mambo unajua yanazungumzika mzee.
Hani wa yanazungumzika, umekataa.
Yaani kama mwanae, yaani
Mwanae ndio anakwenda hani.
Kaka, si useme ukweli? Hivi ukisema ukweli kuna ubaya gani kaka?
kama kweli gani? Unajua sasa hivi mtandao ya AI, si unajua hiyo. Kwa hiyo nahisi kama sio AI hata sijui, hebu subiri. Sio AI, afu mzee nisingizia. Tunajua vitu vingine bana. Yaani mzee anisingizia. Mzee unajua anisingizia wewe.
Wewe sina namba ya mkao.
Sasa mzee namba ninayo kwa sababu ni watu ambao nawachukua. Mbona namba yako ninayo?
Ukimpigia atafanyaje? Anasemaje ulipompigia?
Mbona namba yako ninayo?
Sawa, lakini ukinipigia mimi au nikikupigia tunaitana hani sijui nani kipoze.
Ah, ule mke wako anapenda masiara sana. Si unajua
Kwa nini mke wake mzee anakutaka kipozeo?
Akufanyia masiara wewe mazoea gani naye?
Kwa nini anakutaka kipozeo?
Wewe ni mazoea gani naye?
ule unajua mke wake ule ana masiara sana. Anapenda sana kunitania sana kama mwanae, si unajua?
Anakutania wewe. Mnataniana, si ndio?
Yaani kama si unajua kama mtu mama yako anakuita sijui mwanangu kipenzi changu hivyo. Kwani wewe kipenzi cha mama yako wewe?
Mwanao huwezi kumuita hani kipozo changu wapi wapi?
Hivyo vitu kawaida kwa sisi vijana.
Unajua nakuheshimu.
Shida tu nyie wazee. Yaani huyu vitu wanachukua kama kikoloni, kikoloni.
Kwa hiyo mimi mzee ukaona nichukue nafasi hiyo, wewe uchukue nafasi hiyo.
Sasa mzee anachukua ile nafasi.
Sasa unapoitwa hani maana yake nini?
Hivyo kaka wewe AI hujaiona hizi sasa hivi. Mpaka kuna watu kibao.
Sikiliza. Hapo nilikuwa natafuta ukweli wa mambo.
Sema ni namba yake lakini ndio hivyo.
Umethibitisha kwamba chakula unaingia unakula, unakaa. Mnapigiana simu unapelekana unakopelekana. Alafu sasa hivi unampigia mke wangu anasubutu kusema hani.
Sasa mzee sio kawaida hiyo mzee.
Kawaida kuita hani.
Yaani mimi nakuja nyumbani kwako wewe uko unanifukuza mimi.
Sasa nasikia nasema sikiliza sasa.
Mzee atanifukuza.
Kwa kuwa kufukuzwa uwezi, Na pale ni nyumbani kama nilivyosema, nakula unakula. Sasa ngoja nikuonyeshe chakula chako.
Sasa mzee nini mzee?
Ah, mzee.
Ndio.
Mzee, hiyo hairuhusiwi.
Wewe mzee anafanya nini?
Sikiliza.
Ah, usifanye hivyo.
Ngoja kwanza.
Sasa mzee anafanya nini?
Ah, mzee wangu.
Unataka nimfanyeje?
Kuja hapa,
Au mzee anafanya nini?
Unataka nimfanyeje?
usifanye hivyo, usifanye hivyo mzee.
Mzee anafanya nini?
Mimi nasema nataka nimfanyeje?
Ah, mzee.
Sikiliza.
Mzee, ah. Mzee, ah.
Yaani
Mzee.
wewe
Mzee. Mzee, ah, mzee, mzee. Mzee, mzee, usifanye hivyo. Wa, mzee. Mzee, ah, mzee, mzee. Ah. Wa, mzee, wa, wa.
unachukua mgao.
Wa. Wa, kaka, wa.
Unachukua mgao.
Wa, wa. Wa. Wa, kaka, wa. Wa. Wa, hapana, wa, usifanye hivyo.
Mke mwanaume
Wa, kaka, hiyo.
Ukaambia mtu anauma sana.
Sababu tuliongea zamani. Sisi tuliongea. Tuliongea. Eh? Ah! Kwa nini? Eh? Kwa nini? Mzee, mimi ninakusaidia.
Wewe unatembea tembea.
Sikia mzee, mke wako tembea naye.
Mimi sasa ninakusaidia. Au nitakusaidia?
Mzee, mke wako tembea naye.
Unahusiana?
Mzee, msichana mke wako.
Hauna.
Nitakusaidia mzee.
Kwa nini mleta namna hiyo?
Ah, sasa mzee Yesu msika mama yangu sasa mzee bwana. Moja mzee.
Kwa nini kumkatalia kwamba usiite?
Sasa mzee anakuheshimu sasa hilo.
Unanionyesha unazungumza.
Mzee.
Ndani huyo.
Wa, jamani, wa mzee sikia. Ah, mzee, hebu kaifagio.
Sikiliza. Wewe
Mzee.
Mzee lakini mtu umeenda utakuja kufa wewe.
wewe kufa sifi.
Mzee.
Nitakumaliza mapema wewe.
Wewe mzee utakuja kufa wewe.
Mzee.
Mzee mmoja utakuja wewe.
Mzee, sikia. Kwanza kinachofanya kunipiga wewe kunivunjia heshima.
Wewe unamkingia huyu mshenzi.
Namkingia vipi mzee? Hapa sio sehemu ya kupigana. Hivyo tunatafutia ulingo.
Sasa si tulikuwa tunamuuliza kwa taratibu.
Sasa kumuuliza ndo mpige.
Sasa naponiambia mpaka unaitana hamu.
Sasa kwa nini unanipiga mimi? Kwa nini unanipiga sasa?
Wewe ujue uchungu wa mke bwana.
Mzee toka.
Mimi nasema na nikitoka njiani.
Mzee, hapa sikia, hapa hakuna msaada wote utakaopata mzee toka.
Sasa nakwambia
Kwa sababu wewe kunipiga mimi.
huko njiani unakokwenda utaisoma nao. Wewe kama hutaki kuelewa utaisoma nao.
Kwani mzee, wewe hapa umekuja kufanya nini? Umekuja kupigana?
Ulikuja kwa ajili tuliyaweke sawa.
Kuweka sawa kwa ndio kupigana mzee wangu kweli?
Amekataa kuliweka sawa.
Ndio kupigana?
Sasa anaponikatalia atakatalia.
Kwa nini ufanye hivyo sasa?
Mimi nadhani tungemwita hata huyo mke tumuulize.
Sasa hivyo vitu si vinaenda kwa utaratibu. Kwani vinakuja from nowhere?
Utaratibu tulikuwa tunaanza na huyu kwanza.
Sasa ndio kumpiga.
Sasa nifanyeje wakati?
Ah, mimi unanipiga nimefanya nini? Mimi ndo nimetembea na mke wako.
Sasa wewe ungesimzuia. Ungesubiri nimuulize kwanza.
Ninamzuia kwa sababu eneo langu sio la kupigana. Hapa ni sehemu ya kutafuta suluhu kwa maongezi. Mbona mambo kibao tumelania? Wewe ndo mtu wa kwanza mwenye matatizo mzee wangu.
Sawa. Hiyo ni hasira, tunafanyaje sasa?
Hasira ndo nipige viboko.
Unajua mtu unaweza kupata rift hata kwenye mambo kama haya. Mimi mauzi hayo. Unafikiri mimi naweza kunifanya mke wako? Yaani mimi wewe subiri tu.
Ya mzee, ungejua kama una pressure kama hizo hapa usingekuja.
Mzee nakwambia mzee utakuja kufa.
Subiri bwana.
Hapa usingekuja mzee wangu.
Unasema nitakufa. Subiri. Wewe utakufa kabla. Mimi nakwambia wewe subiri. Yo boda boda labda uhamishe ukaendeshe huko. Huko Nyantira sio wapi huko.
Sasa sikia mzee Mapunda. Kwa kitendo ulichokifanya ni makosa na kuheshimu sana mzee wangu. Kila kitendo cha kunipiga mimi sijui kuleta ugomvi hapo kwanza kupigana hapa sio sehemu ya vita mzee wangu. Jambo lako mimi hapo sitoendelea nalo tena. Nipe tu maiki yangu hapo mzee wangu, unaweza tu ukaenda. Samahani lakini kama nimekukosea. Na wewe mwanangu sepa.
Haya.
Ila leo nimeshindikana.
Ile Mungu
Sawa, Mungu yupo, nenda tu mzee. Yaani hapo unakuja mzee unaanza kupigana. Sasa unanipiga mimi nimefanya kosa gani? Mimi ndo nimetembea na mke wako. Au mimi ndo nimetembea na mke wako? Mbona hata mke wako mwenyewe simjui? Unaweza kunipiga mimi na fagio. Wa brother vipi? Na wewe nenda bwana. Nisema hizo harakati zako mwanangu, yaani wewe shukuru kama nimeishi hapa. Kama unafanya kweli hizo mitikasi ya kutembea na wake za watu achana nayo.
Kaka mimi sifanyi. Nafanyaje vitu kama hivyo kaka? Wewe kama yaani nafanyaje vitu kama hivyo? Yaani wewe ni madamu wangu, bosi wangu, mimi nafanyaje vitu kama hivyo kaka? Hebu niambie kwanza.
Tukio lishaisha kaka.
Sisi mabodaboda mnatusingizia sana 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 mabodaboda.
Ah, wewe unaonekana unatembea naye sababu hata kwenye simu yako si tumeona. Sema tu jambo limeishia hapo, ila ukweli tungeujua.
Ya kofia yangu kwa
Kofia yako hii hapo, nendeni tu. Kwa leo bwana hapa leo imeshindikana.
sasa kiongozi samahani.
Mzee, si nimekwambia uende mzee wangu. Nimekwambia uende, wewe mzee wangu nenda tu.
Nimekukosea na kujua bwana.
Nenda tu mzee wangu.
Nisamehe na ndugu wangu.
Sasa wewe mwai huyu anakimbia, mtumi wako anakimbia. Wewe mwai mwenyewe kama utampata.
Yangu. Naomba nisamehe bwana.
Yaani mzee umefanikiwa kumrudisha?
Nimemrudisha ndugu wangu.
Kaka.
Eh.
Bwana. Samahani, naomba tunazungumze vizuri.
Naomba nikusamehe.
Na umelizia kama mzungumze.
Samahani, tunazungumza na kwa kweli, unajua. Ndio tu.
Sawa mzee, kitendo ulichokifanya hapana bwana.
Naomba nisamehe ndugu yangu. Ni hasira, unajua kama unavyojua mambo ya mtu na mke wake huwa yana uchungu wake.
Kaa mzee. Na mzee, mbona ulikuja hapa tumeongea vizuri, tumekubaliana vizuri. Kaa hapa hivi mzee. Ngoja nikupe mic. Ni vile tu content naitaka basi nitafanyaje? Hapa. Mzee alikuwa kufuata nje amekwambia.
Hamna, amenifuata pale tunazungumza tu kama mzee na mwanae. Kwa kama kuna kaelewano fulani tukasema tuje tuyajenge ili tukusikilize sasa, kwa sababu
Akaona akilizia kweli mke wake ulikuwa na mahusiano.
nimekuja kusikiliza wewe, yani tuongee.
Sasa huko ni kunisumbua kaka. Kama umeamua kabisa kurudi, umekuja kukubali, ni bora ukubali tujue kama kweli tujue tunamsaidiaje huyu mzee. Una mahusiano kweli na mke wake?
Kaka ungemta kwanza mke wake kwa sababu mimi sio kama nakujibu tu.
Mzee, huyu bwana ana nia ya kusaidia, nendeni bwana.
Yaani sio kama nakujibu. Hamna yeye mzee tumeona ananisikia.
Nimekuuliza hivi, sema ukweli, una mahusiano naye kweli na mke wake? Kama mpaka umeamua kwenda huko na umerudi wewe mwenyewe kwa moyo wako, una mahusiano na mke wake?
Ugomvi haupo, tukielewana, mbona rahisi?
Ah, mke wake kwa ananipenda tu.
Mke wake alikuwa anakupenda. Ilikuwaje ukaingia kwenye mahusiano na mke wake mzee?
Unajua yule maza kuna muda ambao unakuwaga kwenye unakaa asubuhi pale kijiweni mpaka fika muda usiku na una 5,000 ya mafuta tu. Sasa kuna muda ambao anaambia kama mwanangu, kama 5,000 shika hii. Kwa hiyo usimwambie mzee wako, kuna moja mbili tatu ananipeleka naenda guest naye. Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Kwa hiyo ni kweli una mahusiano naye?
ule mama anataka kunipenda. Yaani si
Una mahusiano naye
naweza nikasema nina mahusiano naye ndio.
ya muda gani?
Na muda sana, na muda sana. Na muda sana hata sijajua yani kama
Sasa kaka, ulivyokuwa unafanya hivyo vitendo vyote hivyo, ulikuwa hujui kama unakosea?
unajua sema bodaboda kaka, yani hivyo vitu vinatokeaga yani automatically, yani hatujajiandaa. Alafu ni vitu ambavyo tukipewa hela kwa ajili ya kulisha familia, kwa ajili ya kuangalia familia yetu, huduma familia yetu, wake zetu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hatuwezi kuvinanili kusema kwamba nimekosea ama sijakosea, hapana, kwa sababu tunaishi familia zetu. Tunakulaumu kaka. Unajua katika maisha hiyo ndio riski yetu hiyo, sometimes muda mwingine naweza kusema
Mzee hapa mimi naona wewe mpigie tu mke wako afike hapa.
Asante.
Zungumza naye kwa upole, kwa ukarimu, sio kama vitendo ambavyo umefanya hapa. Mpigie vile ambavyo utamshawishi. Mke wako sasa hivi atakuwa yuko wapi?
Kwa nyumbani kama atakuwa hajatoka.
mambo ya kuzungumza vizuri, tunazungumza tutike mpaka tunaumizana kweli kaka.
Kaka, kupigwa una deserve. Ila sana shangaa sijui mimi nimepigwa kwa sababu gani. Mzee umenikosea sana mzee wangu, sana sana. Mzee kaa hapa hivi basi, mweke loudspeaker. Jua yuko wapi, mshawishi afike hapa.
Halo mwanangu.
Habari za saizi?
Salama tu za mida.
Uko safi? Uko wapi mama?
Be?
Uko wapi?
Niko huko kwenye biashara zangu.
Sasa hebu njoo haraka kidogo hapa kwa Sinza kwa Lemi.
Wapi tena si baba Joni?
Njoo haraka bana, kuna mambo tunataka tufanye bana.
Na mambo yako bwana. Sasa amenipa nauli. Wewe kama nauli imetoa wapi?
Mke wangu, mambo mengine tunaongea tukiwa wawili. Sasa tena nataka kuuza tena nani? Njoo mara moja tu.
Sasa nauli mimi natoa hapo. Nikija huko nauli yangu unanirudishia.
We chukua hata boda boda hapo atakuleta mara moja hapo.
Ndio nakwambia nikija huko nauli yangu unanirudishia.
Hamna shida, wewe si mke wangu.
Haya, nielekeze niseme
Hapa Sinza kwa Lemi, ukifika kwenye mnara pale alafu njoo mbele kidogo hatua kama 5.
sasa nikifika kwenye mnara basi.
Kuna jamaa tunaongea naye hapa. Njoo haraka.
Hakuna. Haya.
Haya.
Hapo kwa lini jamani?
Sasa kwa Lemi ukishafika pale kwenye mnara njoo hatua 5 mbele, kuna nyumba nyeupe hapo, njoo mbele yake. Utatukuta hapo.
Mzee huyu mwanamke umesema una miaka naye 30 kwenye ndoa.
Manake mna watu nyuma yenu ambao wanaisimamia ndoa yenu,
Wapo.
watu wazima ambao wamewazidi pia nyinyi. Ulishalifikisha hili jambo kwa washenga na watu wengine wa karibu?
Kwa bahati mbaya wao watu walikuwa wamemaliza shughuli zao nao wakaenda mikoani. Kwa hiyo kweli sikuweza kufikisha kanisani wala sikuenda kufikisha kwa mtu yoyote.
Kwa maanake ndoa yenu mlifungia mkoani au mlifungia hapa?
Hapa hapa, na wakati nao wanafanya kazi na mimi nafanya kazi. Baada ya kustaafu nao wakaangalia uelekeo mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo wako huko, ila tusijawahi kuwashirikisha. Unajua tena utu uzima huwezi kuyaweka waziwazi kila wakati.
Ndio.
Nilitegemea siku yote akija tuongee nao.
Ah, sawa. Alafu wewe kaka wewe unaweza kukata kwanza mzee mara moja ili tumalize maongezi.
Halo. Aha.
Samahani lakini wewe huyu mama umesema mahusiano yeye ndo alihitaji na wewe.
Ndio. Alitokea kunipenda, kwa hiyo sikuwa na jinsi nyingine, kwa sababu alikuwa ananiambia nitakupa hela kwa sababu familia yangu hivyo watoto wasome vizuri.
Kwa maana yake upo tayari akifika hapa utoe uthibitisho wote.
Nipo tayari kaka, kwa sababu sio kama hivi ninavyoumia hapo. Unajua mambo yanazungumzika kimya kimya, kistaarabu, yani unajua mzee wangu sana. Mimi kama mwanae.
Kuna ukitoka huu mlango kuna chumba hapo cha mkono wako wa kulia, ingia hapo ndani. Tulia pale kwenye kiti pale.
Mimi?
Wewe. Ingia pale. Kwa maana yake wakati ambao mimi nitakuhitaji nitakushtua. Ingia hapo mkono wa kulia hapo. Mlango naomba usaidie kufunga. Sasa mke wako akifika atakukuta tu kwanza wewe.
Sawa.
Akisha kukuta wewe tutazungumza naye kwa upande wake.
Ndio.
Mimi ni top content creator. Leo nipo na mwanangu wa zamani na wa siku zote, Meneja Selenge. Tunamsubiria huyu mama afike ili mradi tuzungumze naye. Pokea mzee, pokea.
Halo? Halo.
Loudspeaker mzee.
Nimefika.
Umefika, ingia sasa ndani.
Bana mama alishafika kwa Lemi pale, akaelekezwa hapa. Kwa hiyo anaingia hapa ndani tuzungumze naye. Mzee, utulivu, utulivu.
Sawa. Sawa.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.